Mimi ni muumini wa kutokupigiwa makofi kabisa. Naomba tuzungumze, tusipigiane makofi. Siko kutafuta kura hapa. Ukitaka kunipigia makofi njoo Bukombe. Hapa wacha tufanye kazi ya Bwana Mkubwa, kazi aliyetutuma.
BMG pamoja daima.
Achaneni kubaguana kwa misingi ya ukanda. Ninyi mmeletwa hapa na madini yanayoitwa dhahabu. Unganishweni na madini, pendaneni nyinyi wachimbaji. Mwenye mtaji ana achimbe, mwenye nguvu yake achimbe, tulingane. Jambo ambalo sitaki kuliona ni mtu mmoja kutumia nguvu yake kuwakandamiza wengine. Hilo halitawezekana. Na kwa maana hiyo, ninafahamu kuna leseni zimetoka hapa. Ninafahamu leseni hizo zilivyotolewa, lazima mjue sheria ya madini kifungu cha 95 kinasema kabla mtu yeyote hajachimba madini lazima apate kibali. Kibali kwa Kiingereza tunaita consent ya mtu mwenye shamba, mtu anayemiliki surface right. Lazima haki za wenye mashamba zizingatiwe kwenye leseni hizo. Na mkuu wa mkoa alikuja hapa akasema anazisitisha mpaka nije nitoe ufafanuzi. Na wapeni ufafanuzi. Leo wale wenye mashamba wote wote mkutane kwa mkuu wa mkoa. Nimeshawapa utaratibu. Mwende, lazima kwenye zile leseni waingie kama wamiliki, sio kama watu wenye hisa, kama wamiliki. Kama leseni ni ya Doto Biteko ndio aliyepewa leseni, mtu anayepaswa kuonekana mle Doto Biteko pamoja na mwenye shamba awepo, na asilimia mgawane kwa haki, wasinyonywe. Sitaki aonekane kuna mtu mjanja kuliko watu wengine hapa. La pili, kwa sababu zoezi hilo litahitaji kuhusisha watu wengi na hata wenye mashamba hawako salama, ndani ya familia wana migogoro. Inawezekana tusimalize kesho kumaliza utaratibu wa kurekebisha hizo leseni. Nimeongea na mkuu wa mkoa na nimemwelekeza afisa madini. Lazima hapa, mheshimiwa mkuu wa mkoa, usimamizi uendelee, lazima tusimamiane. Kuna watu wanadhani tutatengeneza migogoro wakati serikali inahangaika, iko biza wiyabe lyabose lyamanyani eteho. Lazima tuendelee kusimamiana. Asitokee mtu anakupaka hapa sukari anakwambia kuna hapana. Ni mambo mawili nilishawaambia, niliwaambia Mererani jana. Ni mambo mawili, unataka kuchimba, chimba kwa kufata utaratibu. Usitoke nyumbani kwako umeaga mke wako na watoto wako ukadhani kwa kuwa nyumbani kwako wanakuogopa, ukifika wote wanakaa kimya mpaka panya, ukadhani na kwenye mgodi ukifika wote wasema kwa humula bakote garekebea beteo. Hapa ukija utakuta utaratibu, utaufata utaratibu. Unataka fata utaratibu, hutaki barabara ya lami iko hapo, nenda na nauli yako, simamisha gari. Kama umetoka Musoma, panda tena, tafuta gari yenye siti, kaa humo, sinzia, rudi nyumbani, kalime matikiti. Wache wanaotaka kuchimba hapa wachimbe. Lakini utaratibu wa kuvurugana na vimeseji na maneno ya kushutumiana kila wakati yametuchosha. Na mheshimiwa mkuu wa mkoa, usiruhusu mawazo ya mtu anayetaka kuvuruga sekta ya madini eti tuchome diesel na petroli ya serikali kuja kusikiliza watu wanaohangaika na majungu. Mwenye haki, mwenye shamba haki yake aipate, yule anayechimba achimbe mawe yake ayapate, yule anayesimamia kwa mfano kwenye usimamizi asiwanyanyase wengine, na yeye asimamiwe na serikali kwa mujibu wa sheria. Nimeambiwa eti kuna utaratibu wa kupulizia mfuko. Mfuko umetoka kwenye duara, tumegawana. Na haya mambo watu hawajui. Tulikotoka ndugu zangu wale mliochimba miaka mingi, tumetoka mbali. Tumetoka mahali ambako mwenye duara alikuwa akizamisha duara, mwenye krempo anachukua 70% nzima nzima, mchimbaji anaachiwa na wanachama wake 30%. Tumefuta yote hayo, tukasema hapana, mwenye duara actually ndio mwenye nguvu kubwa anayefanya kazi, huyu apate asilimia kubwa kuliko wote. Mwenye shamba apate, msimamizi apate, na tukisha kupata wote hakuna matatizo. Sasa tumeshatoa mifuko yetu. Mungu mwaminifu, tumepata mifuko 100. Mwenye shamba amechukua mifuko yake 15. Aliyesimamia amechukua mifuko yake 15. Mwenye kuchimba wale wanachama wamebaki na mifuko yao 70. Tunaanza kupulizia ile mifuko. Tukisha kupulizia ile mifuko, Tunaomba kila mpulizo tunalipa hela shingapi hapa? 1000. Inaenda wapi hiyo hela? Naomba mnisikilize, ngoja niwaambie. Mimi ni muumini wa kutokupigiwa makofi kabisa. Naomba tuzungumze, tusipigiane makofi. Siko kutafuta kura hapa. Ukitaka kunipigia makofi njoo Bukombe. Hapa wacha tufanye kazi ya Bwana Mkubwa, kazi aliyetutuma. Amakofi haya tuitekeleka kitu. 1000 inaenda wapi? Wewe msimamizi, 15% yako. Kama ishu ni udhibiti, msimamizi ndiyo kazi yake. Hawa wachimbaji acha ende na mawe yake, pulizia, lakini gharama aichukue msimamizi wa leseni. Hawa watu wasichajiwe hata 1000. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hawachajiwi hawa. Hawa ni maskini tu. Msimamizi atoe fedha ya kugharamia yule mpuliziaji ile 1000 moja. Ninasema unipende usinipende, hakuna kuilipa, italipwa na msimamizi wa leseni. La tatu, naomba tusikilizane. La tatu, wewe umepata mawe yako hapa, umepata mawe yako hapa, unataka kuyasafirisha mawe yako hapa, uyatoe uyapeleke, una planti yako maeneo labda wapi sijui Gasuma, mifuko yako ile imepuliziwa, inajulikana imetoka kwenye mgodi fulani. Ninasikia eti naambiwa kuna watu wanawazuia watu kupeleka mawe kwenye planti zao. Nisikilize, ni kweli lazima tudhibitiane. Kama unachukua mawe yako unapeleka eneo fulani, nenda kwenye ofisi, nina mifuko yangu 300 ninataka kuipeleka Gasuma, ninaomba kibali cha kupeleka hayo mawe. Watakupa karatasi inayotambua, halafu utapeleka mawe yako, utaenda kusaga unakotaka. Kwa sababu tukizuia maanake waliojenga planti mahali kwingine zife, tujenge planti nyingine hapa. Haiwezekani. Kitu ambacho hakiruhusiwi kuvuka mkoa, kitu ambacho hakiruhusiwi kuvuka mkoa ni kaboni zilizobeba dhahabu. Hizo hazivuki mkoa. Kama umechoma hapa kaboni yako unayo mkoa wa Simiyu, peleka kwenye wilaya yoyote kama una erosion, uwe na kibali, lakini hautazivusha Simiyu, lazima zichenjuliwe hapa hapa. Lakini mawe umeyadeclare mawe yako, unataka kupeleka kwenye crusher yako, peleka kwenye crusher yako, hakuna mtu atakaye kuzuia. Na waheshimiwa wakuu wa wilaya mnisaidie na wakurugenzi, haya makrasha sio kila mtu aamue kuweka kwake, mwingine nyumbani kwake, hapana. Makrasha yote yatafutiwe eneo maalum, hili litakuwa eneo la makrasha, na kuwe na uongozi kwa watu wenye makrasha. Miongoni mwa mambo tunayosajili, tunasajili mialo, lakini tunasajili na watu wenye makrasha, lazima yatengewe eneo maalum. Wakikamatisha dhahabu hapo wanaposagia, tujue dhahabu kiasi gani imepatikana. Tumeelewana ndugu zangu? Nimewaambia haya ili asitokee mtu tena wa kusema kwamba haya mawe huko usiyapeleke. Hapana. Wewe una karasha, liko wapi? Liko mahali fulani, chukua kibali, safirisha mawe yako. Hivi niwaulize swali, hivi mnajua kuna watu wanatoka India wanakuja kuchukua chumvi wanapeleka India kwenye viwanda vyao? Kwa nini hatuwazuii wao? Hizi ni raw material kwa ajili ya viwanda. Tumesema tunajenga Tanzania yenye viwanda. Haiwezekani mtu amewekeza zaidi ya milioni 50 amejenga plant yake mahali fulani, tunamlazimisha tena aje ajenge na plant nyingine. Hapana. Carbon haitasafiri, lakini mawe yatasafiri kama yanaenda mahali pengine, yaende kwa kibali maalum kwa mujibu wa utaratibu. RMO hilo ulisimamie na kamati ya ulinzi na usalama mtusaidie. Hilo jambo litakuwa kwa utaratibu huo. Jambo jingine hapa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya wamewawekea mazingira ya kuuza madini. Ninaelekeza kuanzia leo asitokee mtu yoyote, asitokee mtu yoyote ananunua dhahabu nje ya utaratibu huo. Mabroka wote wasiruhusiwe kwenda kwenye mialo.
Wakae hapo mahali pa kununulia. Mnunuzi alete hapo. Kama dhahabu unaiona imekuwa nyingi, unahitaji usalama wa kuisafirisha, Mheshimiwa mkuu wa wilaya huyu hapa, mtu mwema kabisa, na OCD wetu ameenda wapi OCD? Huyu hapa. Watakuletea ukitaka, na askari tutakuletea. Wewe ni mfalme kwenye nchi yako, tutapeleka dhahabu yako sokoni ukauze kwa salama. Lakini haya mambo ya kuitana nyuma ya kajengo, mnapima kwa mkono hivi, tochomanisha genkoi, mtaishia jela wote. Mabroka na broka yoyote, broka yoyote RMO, broka yoyote atakayekutwa kwenye mialo amesimama anazagaazagaa, mtuambie tumfutie leseni, kwa sababu watu wengi wanaiba dhahabu ya mercury. Watu wote wakae kwenye kituo cha kununulia, mtu alete dhahabu yake aweke hapo, na utaratibu huu utaanza mara moja. Niwaombe sana jamani, Mungu ametupa bahati, tumepata rais anayetupenda. Hebu tuheshimu mapenzi ya Mheshimiwa Rais. Twende tukachimbe, tulipe kodi, tuache kutorosha, tuache ubabe, tuache ujuaji. Na wako wafanyabiashara hapa, mnawavuruga tu hawa wananchi, hawana matatizo. Ugomvi wenu nyie mnausambaza mpaka kwa wachimbaji. Kuna wachimbaji mimi nawafahamu hapa wanaoleta sokosoko hili ni hao hao waliogombana Mwakitolyo, hao hao. Wakija wakakutana huku, kila mtu anataka aonekane yeye ni mbabe. Hakuna mbabe. Mbabe ni yule anayefuata sheria. Kuna watu wanaamini kwamba bila yeye hamwezi kuchimba. Hapana, tuheshimiane. Wale mnaogombana gombana, sitaki kuwataja majina leo, nawapa onyo la mwisho. Onyo la mwisho. Ikashakina mami hayo gingwe gena hayo bole kwa chwe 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 to message to simu. Mimi usinitumie simu wala usinipigie simu. Fata utaratibu. Tukigundua wewe ni chanzo cha mgogoro, ni rahisi mno, wala hatuhitaji nguvu. Tutakuondoa hapa ukafanye kazi nyingine. Bahati nzuri sheria inatupa mamlaka hayo. Wacheni Watanzania wafanye kazi yao, wachimbe wapate fedha zao, waishi wao pamoja na familia zao na wake zao. Lakini muhimu zaidi walipe kodi ili tuweze kuendeleza nchi yetu. La mwisho nalotaka kumalizia, ili niwaache mkafanye kazi. Halmashauri na tozo zake. Mkurugenzi yuko wapi baba? Huyo hapo. Halmashauri wanatoza. Tozo ya halmashauri ni halali. Kuna watu walikuwa wananiandikia message, bwana tozo hii imezidi. Tozo ya halmashauri ni halali. Hii ni rashi, lakini na wao nimewaambia wasitoze tozo ambayo haiko kwenye sheria. Sheria kubwa ya serikali za mitaa, sheria ya madini pamoja na sheria ndogo za halmashauri. Wakisha kuimaliza, msitoze bila kuwaita hawa watu na kuambia utaratibu wa tozo. Maana kuna halmashauri moja niliwahi kwenda nikakuta wanatoza mawe. Wakitoka kwenye mawe ukienda kwenye masenga ukatengeneza rundo, wanakuja kutoza na kwenye rundo. Wakimaliza kutoza hapo, ukija na kaboni napo wanatoza. Ukimaliza hapo kwenye dhahabu napo wanatoza. Bagosha. Unatoza, unatoza, unatoza mpaka hawa watu wakiona halmashauri wanaanza ishara ya msalaba, Mungu naomba huyu mtu asinione. Hapana. Tozeni zilizo kwenye sheria na kwa mujibu wa utaratibu. Na hawa wanawajibika kulipa. Tunahitaji hizo tozo. Nyie mnaona hapa mnapita kuna barabara hapa. Si mnaona barabara imejengwa? Hii barabara ikiharibika, nyie mtaondoka mtarudi kwenu. Wa Bukombe ataenda kwao. Watu wa hapa watabaki na mashimo. Lazima na nyie mwanze kuchangia, na wasimamizi anzeni kuchangia maendeleo. Nitashangaa sana eti tuna watu wanaitwa wasimamizi au watu ambao wana leseni pamoja na wenye mashamba, halafu tunachukua dhahabu hapa. Sasa hivi tumeshafikisha kilo ngapi hapa toka tumeanza? Kilo ngapi? Kilo 98. Kilo 98 ukitoka nje hapo unakuta watoto hawana madarasa. Ukitoka nje hapo unakuta watoto hawana madawati. Hapana. Tunamwambia mzungu kwenye migodi mikubwa anachangia maendeleo kupitia CSR. Ni lazima na sisi tuanze utamaduni wa kuchangia maendeleo. Tuchangie kwa faida ya watoto wetu.
Jamani, katika hilo hata mkipiga makofi tuchangie kwa faida ya watoto wetu. Pigeni makofi basi.
BMG pamoja daima.